Hedhi salama si jambo la aibu, bali ni haki ya kila msichana. Lakini bado kuna changamoto nyingi katika jamii za Kiafrika juu ya utoaji wa elimu sahihi juu ya hedhi salama. Wakati haya yakiwa yanaendelea, wasichana wanatumia nafasi hii kuelimisha rika balehe kuhusu umuhimu wa kujua na kutunza afya zao za hedhi, wakivunja vikwazo vya kijamii na kuleta mabadiliko chanya kwa vijana, wakiwemo wasichana wa rika balehe. Mimi ni Michelle Caesar, msichana. Karibu uendelee kujifunza.
Kitu ambacho kilinifanya mimi nianze kutoa elimu ya hedhi salama, kumekuwepo changamoto na wimbi kubwa la wasichana ambao wamekosa elimu halisi ya hedhi salama. Hivyo basi, imenibidi nianze kutoa elimu hii, maana pia hata wazazi wanakosa uwezo wa kuwaelezea.
Wasichana wa rika balehe huwa wanapitia changamoto nyingi, hasa kwa wale ambao wanaanza. Wewe huwa unawaelekeza vipi ili kukabiliana nazo?
Okay, njia ambayo naitumia kukabiliana na wasichana ambao rika la balehe wanapoanza ni kutumia lugha nyepesi isiyokuwa na hukumu na kuaminisha kwamba hedhi sio kitu cha aibu, ni jambo la kawaida. Ninajenga uaminifu na wasichana kwa kuwaweka karibu na kutengeneza mazingira ambayo ni salama na kuwapa nafasi ya kuuliza maswali kwa kuwatolea mifano halisi na kuwapa na kuonyesha ya kuwa ninaielewa changamoto yao.
Wasichana mara nyingi huongelea changamoto zao na hata kutafuta utatuzi walau mdogo, maana huwa huru kati yao. Lina, wasichana wengi huwa wanaaibu kuongelea swala la hedhi. Wewe unalikabili vipi hili?
Michelle, ni kweli kuna changamoto ya aibu. Wasichana wengi wanashindwa kuongelea swala la hedhi, lakini mimi jambo hili nalikabili kwa kuwakusanya sehemu moja na kuwapa story au simulizi ambazo zinaendana na uhalisia wa jamii na ukweli halisi, ambapo pia natumia njia ya michezo na vikundi mbalimbali, jambo ambalo linaweka huru. Mila na desturi zimekuwa zikionyesha kwamba hedhi ni jambo la asili, pia ni jambo la aibu. Jambo ambalo limepelekea kwa sababu wazazi wengine hawana elimu kuhusu hedhi au hedhi salama. Wanaamini ya kuwa watoto wao watapata elimu huko mashuleni au kwenye jamii.
Pale unapokutana na wasichana hawa, pasina shaka lipo la kujifunza kutoka kwao. Wewe sasa huwa unajifunza nini kutoka kwao?
Nimegundua kwamba wasichana wanakutana na changamoto nyingi sana na kila mtu ana changamoto ya kipekee, ambapo wengine wamekutana na changamoto ya aibu mashuleni na wengine kukosa sehemu ya kujistiri na vifaa vya kujistiri. Jambo ambalo limefanya mimi niweze kuongeza juhudi katika kuwafundisha na kuwafikisha elimu kwao.
Ungependa kuona mabadiliko gani yanafanyika katika jamii kwenye utoaji wa elimu ya hedhi salama kwa wasichana wa rika balehe?
Ningependa jamii ione swala la hedhi salama sio jambo la siri, ni jambo ambalo linabidi kuwa wazi. Pia taaluma ziweze kuhusisha hedhi kuwa katika mitaala rasmi. Pia kuiomba serikali itoe vifaa kama pedi kwa wasichana ili kuweza kuwastiri na kuondokana na aibu kipindi wanapokuwa katika hali hiyo.
Hedhi ni jambo la kiafya ambapo jamii na wadau mbalimbali ni wakati sasa wa kulizungumza. Hivi sasa hedhi si jambo la aibu. Jamii, serikali na hata wadau mbalimbali kuliweka wazi swala la hedhi ili kupata ustawi wa wasichana waweze kukua katika afya bora na ustawi wa kweli. Mimi ni Michelle Caesar. Kwa heri.